Africans. Si umeelewa? Ila bodi yetu ya ligi inashindwa kulitambua hilo, bodi yetu ya ligi inashindwa kuliadmit hilo. Sasa sisi tunawaonesha kama Young Africans, kama watu wa mpira, viongozi wetu ni wabunifu, wanajaribu kuwaonesha kwamba Aucho ni mtu na nusu, ndio maana tunamfanyia vitu kama hivi. Na bado mimi binafsi na mpango wa kumjengea nyumba Aucho Goba.
Unataka kumjengea
Goba, namjengea nyumba Goba.
Baraka.
Goba nakwambia.
Bwana Baraka, watu wanasema amepiga bomu mochwari leo.
Nimepiga bomu mocho. Yeye kama hii mochwari yeye aliyefunga ngapi? Kama hii mochwari yeye aliyefunga ngapi? Basi kama mochwari ilikuwa ya Kongo. Kama mochwari ya Kongo, maana wanakufa kubwa na ndugu zetu wanakufa kinoma kule. Mochwari yao itakuwa ya bei rahisi. Basi ya Kongo.
Baraka wanasema mmekaa kama status vile. Kesho wenyewe nyumba wanaingia wenyewe.
Sasa rafiki yangu, mechi bado 15, unatamba unaongoza ligi. Yaani mwanangu haijaisha mpaka ishe. Yaani sasa hivi wewe kama hujacheza na Yanga, bado ligi wewe hujachukua. Malizana na Yanga. Malizana na Yanga. Hebu angalia Yanga ilivyokuwa brand. Hizi kamera zipo ngapi? 1 2 3 4 5 40 30 60, kamera 50. Zote zinanifuata mimi. Yaani ukiwa Yanga tu brand. Sasa kwa nini wachezaji wasifanye vitu vya maana?
Jina lako pia linakubeba.
Brand Baraka Yanga, jina linanibeba kwa sababu najua kuzungumzia mpira. Tunajua washabiki wa Yanga jamani, tuacheni. Tupeni dunia yetu. Injinia anatufanyia mambo mazuri. Yaani wewe hapo gusa wote wewe injinia muache.
Bwana, watu wanauliza mpaka leo hii Ikangalombo hatumuoni.
Sasa Ikangalombo nataka kumuona. Hao wale kuwepo ndani hujatosheka nao. Kocha mwenyewe anajiuliza, sasa mimi nimeitwa hapa, nimepewa mkataba hapa kuja kufundisha nini? Kocha anatetemeka yuko juu. Anajiuliza, mimi nimeitwa kupewa mkataba, timu inafunga goli 6 haina kocha, ina kocha msaidizi. Sasa mimi nimeitwa kufanya nini? Anamuuliza engineer pale, engineer anamwambia usijali. Sisi tunataka kutimiza tu sheria za FIFA, lazima uwe na kocha. Ila tunaweza kuishi bila kocha.
Utatia tonde kwa
Inaendelea kama kawaida. Wewe hujaona kusacheni ni kwa ile msemo ni wa Young Africans. Yanga anakuja yoyote, anaondoka yoyote, shabiki ndo tunabaki milele Young Africans.
Bwana, dau la Mzize linaongezeka eh?
Lazima liongezeke. Nakwambia jana engineer akapokea simu kwa Perez. Anasema Rodrigo amuelewi, bora amweke yeye pale. Mzize. Watu wanataka Mzize Madrid huko.
Milioni ngapi sasa hivi?
Sasa hivi kama kuna bilioni 30 40 hivi.
Huyu Mzize.
Mzize.
Huyu.
Yaani sasa hivi Mzize mmoja ni sawa sawa na Dar es Salaam, kodi za Dar es Salaam zote wanaoishi Dar es Salaam. Jumlisha Masaki, Kijichi, sijui wapi, kodi zao zote za miaka 6 sawa sawa na thamani ya Mzize mmoja. Sasa jiulize na thamani gani?
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Naam, mchezaji Ibrahim Bacca huyo anatoka baada ya kuifunga Ken Gold FC goli 6-1. Mchezaji Ibrahim Bacca huyo anatoka hapa katika uwanja wa KMC Complex baada ya kuimaliza shughuli yao ile dhidi ya Ken Gold FC kuifunga bao 6-1. Kama unavyoona mashabiki wakiwa wanamshangilia kwa wingi kabisa baada ya Young Africans kupata ushindi siku hii ya leo. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Chapesa Media, wachezaji wa Young Africans wanaanza kutoka, lakini Ken Gold FC hao washaondoka, wanaondoka zao baada ya kufungwa bao 6-1.